Bwana Yesu apewe sifa kanisa. Ninawasalimu katika jina lake takatifu. Mimi kwa jina naitwa Joseph Hongoa, namtumikia Mungu wilaya ya Longido na ni mwangalizi wa huko. Mimi binafsi namshukuru Mungu sana kwa sababu ya matendo makuu aliyonitendea. Nimedumu katika kumcha Mungu wangu tangu mwaka wa 90 mpaka mwaka huu, nikiishi katika laana ya kabila, laana ya ukoo, laana ya vizazi vimenifunga miaka yote hiyo. Sikuwa najua pamoja na kuyasoma maandiko, lakini sikupata ufumbuzi. Tangu nimeingia tarehe 15 hapa kwenye semina hii, nilishangaa Mungu vile alivyonitendea. Maana ilifika mahali hata familia nilionayo hawana mwelekeo. Mtumishi anapozungumza nikawa najiuliza, jamani, ndio maana watu wangu si kwamba wajinga, wana elimu zao na hakuna anayefanikiwa. Kumbe laana vizazi vyetu inawatafuna na watoto wangu. Mimi namshukuru Mungu sana. Baba, Mungu akubariki. Kweli ingekuwa kuna dunia nyingine juu ningesema Mungu akuhamishe na huko pia, ili nao wasikie kama tulioko duniani. Basi Mungu akubariki na akuinue sana.
Amen. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Mimi naitwa Sara Joseph Hongoa, ni mama mchungaji. Tunamtumikia Mungu Longido kwa Arusha. Mimi namshukuru Mungu, huyu ni baba yangu mimi kabisa. Mzaliwa wa kwanza wa ndugu wengi mnaowaona kwenye ulimwengu wa roho. Namshukuru Mungu kupata baba mwema aliye na neema ya kuvusha, na mimi nimevuka. Namshukuru Mungu sana kwa neema yake kubwa ambayo ameiachilia kwa ajili ya mtumishi wake, na mimi kuwa mzima mpaka nikafika. Tangu nimeingia hapa Jumatano, nimemwona Mungu amenivusha na sasa nimevusha. Baba, na Mungu akubariki, endelee kukutia nguvu na kukuinua sana. Amen. Mungu awabariki.
Peni makofi wanaporudi. Hawa ndio watumishi ambao nilianza nao na walikuwa wazee wangu wa kanisa wa kwanza kabisa, na tulianza nao kanisa Mungu aliponiambia nianze kanisa, na tulitukanwa pamoja na wao kati naambiwa natafuta sadaka, na hawakunisaliti. Ndio pia ni wa kwanza Mungu aliponiambia wakaanze kazi ya Mungu. Ndio watoto wa kwanza waliotoka kwenye mikono yangu kwenda kuanza tawi kanisa. Mungu atakwenda kuwaheshimisha kwa sababu amesema na nyie. Na baada ya muda mtaona maisha yenu na watoto wenu yatakaa vizuri. Yatakaa vizuri. Ili mradi msinungunike tena, msilaumu. Mtaona wema wa Mungu. Mungu atawapa magari, mtaendesha, mtabarikiwa. Ndio maana hizo laana zilitaka ama mojawapo afe kabla wakati, maana zilimchanganya hata mama kawa kama mtu asiyetulia. Lakini asante kwa kuwa mmetambua. Mungu atawapa neema na roho zilizoondoka zitawarudia. Makanisani watarudi. Watarudi na watakuwa watu wema, na Mungu atawaongoza vema. Asanteni sana. Asante.